Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliondoka ikulu ya White House mapema siku ya Ijumaa akigairi mkutano na waandishi wa habari uliokuwa umepangwa hapo awali. Awali Zelensky alikuwa amekubaliana kusaini makubaliano ya madini ambayo yangesaidia kumaliza vita. Hata hivyo, hali ilibadilika ghafla baada ya mkutano kati ya Rais Donald Trump pamoja na makamu wake JD Vance, hali iliyosababisha mkutano huo kukatishwa ghafla. "Utasaini makubaliano au tutajiondoa?" Trump alimuuliza Zelensky. Muda mfupi baada ya mkutano huo, Trump alitoa taarifa kupitia mitandao ya kijamii akidokeza kuwa Marekani imejiondoa kwenye mazungumzo na Ukraine na kimsingi kumfanya Zelensky kuondoka ikulu ya White House. Hatimaye hakuna makubaliano yoyote yaliyofikiwa. "Nimeamua kuwa Rais Zelensky hayuko tayari kwa amani ikiwa Marekani itahusika," Trump aliandika. "Ameidharau Marekani ndani ya ofisi yake tukufu ya Oval. Anaweza kurudi atakapokuwa tayari kwa amani." Maafisa wa Ulaya walijitokeza kwa mshikamano na Zelensky siku ya Ijumaa usiku, huku wabunge na wanadiplomasia kadhaa wakionyesha mshangao na masikitiko yao. Hakukuwa na mwitikio wa haraka kutoka makao makuu ya Umoja wa Ulaya EU mjini Brussels, lakini Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk aliandika ujumbe wa mshikamano na Zelensky. "Marafiki wapendwa wa Ukraine, hamko peke yenu." Mvutano huo umezua mshtuko na ghadhabu katika medani za kisiasa nchini Uingereza. Tukio hili limefuata mara tu baada ya mkutano wa Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Trump, mkutano uliokuwa umeleta matumaini ya kuimarisha uhusiano wa Marekani na Uingereza pamoja na msaada kwa Ukraine. Ed Davey, kiongozi wa chama cha Liberal Democrats, alikemea hatua za Trump na Vance kama kitendo cha kihuni, akidai kuwa walikuwa wanamshikilia Zelensky kwa mabavu ili akubali makubaliano ambayo yangempa Urusi ushindi. "Isipokuwa Uingereza na Ulaya zichukue hatua, tunakabiliwa na usaliti ndani ya Ukraine," alionya. Hakukuwa na mwitikio wa haraka kutoka ofisi ya Waziri Mkuu wa Uingereza, huku Waziri Mkuu wa zamani Boris Johnson, ambaye amekuwa na uhusiano mzuri na Trump, lakini pia ni mtetezi wa Zelensky, naye akiepuka kutoa maoni hadharani kwa wakati huo. Ripoti ya Media Wire Express, na mimi ni Joseph Mwanawaisangura.